Jina langu naitwa Paulo Siria. Leo hii nimefanya uzinduzi wa album inayosema "Ee Mungu nifanye chombo chako." Ninamshukuru Mungu kwa sababu nimeona ndugu zangu wakinisapoti, jamaa, marafiki, lakini kikubwa bilionea pia ameweka mkono wake. Lakini baba askofu mkuu wa KKKT Tanzania Frederick Shoo, nimeona uwepo wake kufika na wageni rasmi wengine wengi. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu amefanya. Lakini siache kumshukuru mke wangu ambaye amekuwa sapoti kubwa katika kazi hii, amenitia moyo sehemu nilipokata tamaa. Kwa hiyo ninawashukuru watu wote waliokuja kunisapoti. Mimi nilikuwa nikifanya kazi kwa bilionea, bado mimi nilikuwa mwimbaji. Kwa hiyo nilikuja kuendeleza karama yangu ambayo Mungu amenipa, nikaendelea, hatima yake ndio sasa anaendelea.
La kuongea, nashukuru tu Mungu ambaye amefanya haya. Namshukuru pia mume wangu mpenzi ambaye amenipa nafasi hii niongee. Asante.
Kuwa hapa leo katika ibada katika usharika huu wa Kia, ambapo kijana wetu na huyu ambaye Mungu amempa kipaji cha uimbaji Paulo Siria amezindua albamu yake, na aliniomba siku nyingi sana kwamba Mungu akimsaidia kukamilisha albamu hii niweze kuja kufika kusaidia kumpa baraka ya kuzindua, na Mungu amependezwa kuwa ikawa hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni ibada nzuri sana, na nimeona pia kwamba wamekuwepo vijana mbalimbali wenye vipaji vya kumwimbia Mungu. Jambo ambalo tumekaza ni kwamba sisi sote kwa namna moja au nyingine tunapaswa kutumia vipaji ambavyo Mungu ametupa kumsifu Mungu na kumtumikia Mungu kwa vipaji hivyo. Wengine wamepewa sauti nzuri, wengine wana uwezo wa kucheza vyombo vya muziki, lakini wengine pia wamepewa fedha, wamepewa mali, wamepewa talanta mbalimbali. Tuzitumie kumtumikia Mungu. Kwa sababu Mungu ametutendea mambo mengi makuu katika maisha yetu, na sisi lazima kwa namna moja au nyingine, kwa njia ya vipawa hivi tunamtolea Mungu kama alama ya shukrani, tukitambua yale mema yote ambayo Mungu ametutendea. Pokea baraka za Mungu si lazima uende kwenye madini, lakini pia ninaweza kusema hivi kwamba Mungu amemuumba na kumweka kila mtu kwa kusudi lake, na bila shaka huyu kijana kusudi la Mungu alikuwa kwenye machimbo, bali Mungu alitaka kumtumia kwenye kulitangaza jina la Mungu kwa njia ya nyimbo. Kwa hiyo pale unapomwomba Mungu akuonyeshe, pale unapo msihi Mungu akutangulie, basi hakika Mungu atakuonyesha pia njia ambayo anataka uiendee, kama anavyosema kwenye Zaburi ile ya 32, nitakushauri, nitakushika kwa mkono wangu na nitakuonyesha njia utakayoiendea.
Kwa majina naitwa Dr. Alfred Nguma. Mimi ni partner wa Saniniu Kulian Laizer. Ni tumefanya naye kazi muda mrefu tu zaidi ya miaka 10. Lakini kama tulivyoongea hapo kwenye ukumbi, bahati mbaya jana ndugu zake walipata ajali, kwa hiyo wakawa wanashughulika na mambo ya mgonjwa hospitali, akanituma mimi kuwakilisha. Tunashukuru harambee imeenda vizuri sana. Tumeweza kupata cash milioni 8,500,000. Ahadi tumeweza kupata milioni 4,500,000, na ahadi za mifugo kondoo na ng'ombe walikuwa wamefika 15. Kwa hiyo ahadi ya cash imefika milioni 13 na mifugo hiyo 15. Kwa hiyo kwa ukweli zoezi limeenda vizuri sana. Hii harambee ilikuwa ni uzinduzi wa album ya Bwana Paulo Siria. Alikuwa anazindua album yake mpya ambayo ni inaitwa Unifanye Chombo. Ni katika kuendeleza juhudi zake za uinjilishaji, akaamua kutushirikisha sisi kama marafiki zake, ndo tukaja kumuunga mkono. Bilionea alisema tuanze kwanza na milioni 1, lakini kuna nyingine wataenda kumuona yeye mwenyewe nyumbani.
Naam, mimi kwa majina naitwa Emmanuel Babu.
Ni mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa California Mining, Bwana Deo Minja, na mkurugenzi mwenza Bwana Christian Tem almaarufu DC. Kwa hivyo nimekuja kuwakilisha pia na familia yangu katika kumchangia ndugu yetu mdogo wangu Bwana Paul Siria. Kazi ya Mungu haipaswi kusimama kwa sababu yoyote ile. Sisi kama California Mining kwanza tumekuwa mstari wa mbele kusaidia jamii inayotuzunguka, jamii ya Kimasai, na lakini pia tumekuwa mstari wa mbele katika kujenga makanisa na kusapoti kazi ya Mungu.